Shughuli ya leo ni shughuli yenye ilianzwa na the late General Waziri Nkaissery venye mumeelezwa, na nataka nimshukuru na nishukuru Mrs. Nkaissery na familia yake. I'm sure wherever the general is, he is very happy when he sees the progress that has been made since he left to be with the Lord. That last year you supported more than 300 students. This year we are supporting more than 500 students. Nataka mjipigie makofi kwa hiyo kazi nzuri. Na kwa hivyo niko na furaha kukuwa mmoja wenyu na kukuwa nimechangia kiasi. Last year nilichangia kidogo, sikupata nafasi ya kufika. Leo nimesema lazima nifike. Na huyu Saitoti kila mara tukikutana ananikumbusha kuna watoto inatakikana tusomeshe kutoka hapa, na huwa ananikumbusha tutakuwa na mchango, tutakuwa na kikao, make sure umefika. So this year I had to do everything to get here. Nataka tumpongeze DG Saitoti. Mara nyingi kuna watu wengi unapata wametoka kwa jamii kama hii, wamefaidika, wamesaidika, wameelimishwa, wamepata kazi, alafu wanasahau penye wametoka. Saitoti sio mojawapo. Anajua kuna jamii that sacrificed to make him who he is, so that as he helps in building the country, as he does his national duties, he still remembers that kuna Kajiado na kuna watoto, kuna wamama, kuna vijana, kuna wazee, inatakikana wasaidiwe. So kuleta hao watu pamoja, najua jambo muhimu ya kufanya leo ni mambo ya kuchangia mambo ya elimu, lakini pia tunapata nafasi ya kujielimisha sisi wenyewe. Wengi wetu tushamaliza masomo, lakini elimu haishi. Kila siku there is something new.